Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, leo tumetia nanga katika shule ya sekondari ya Kilimo Kilosa, ambapo leo wanafanya mahafali yao ya 45 ya kidato cha nne. Ni moja kati ya shule kongwe sana nchini Tanzania ambayo imeanzishwa miaka ya 1970 hivi. Kwa hiyo utaona namna gani ni shule kongwe, na kama unavyoona ni shule maridadi kabisa, ni shule nzuri ambayo ipo katika mazingira tulivu. Nadhani kila mzazi, kila Mtanzania anatamani pengine mwanaye aweze kusoma katika shule hii. Sasa tutakwenda kumsikiliza mwalimu anayefundisha katika shule hii ambaye atatupatia usuli kidogo juu ya shule hii ambayo kwa ama hakika inafanya vizuri kitaaluma, lakini kinidhamu pia, kwa sababu watoto wanasimamiwa vilivyo kabisa.
Kwa majina naitwa Mwalimu David Daudi Mgombeli, mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Kilimo ya Kilosa, nafundisha masomo ya historia na Kiswahili. Kiuhalisia hii ni mahafali ya 45 ya kidato cha nne ambayo ilikuwa na jumla ya wanafunzi 192 wamehitimu leo hii. Lakini kiuhalisia mategemeo yetu ya kitaaluma kwenye hao watoto 192 ni kufanya vizuri, kuvunja rekodi ambayo tulikuwa tumeiweka mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na division 1 na division 2 na division 3 chache tu. Sasa safari hii mwaka huu tumedhamiria kuvuka au kuvunja rekodi ya mwaka jana, kuwa na division 1 na division 2 tu, tusiwepo na division 3 wala division 4. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vipo hapo katika shule yetu, shule yetu ina wanafunzi wenye uhitaji maalum, tunasema special education. Tumetengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya hawa watoto wenye uhitaji, kwa sababu kwanza na wenyewe pia wanashiriki masomo ya pamoja wakiwa na wenzao, lakini wale ambao tunaona wana uhitaji wa karibu zaidi maalum tumewatengea muda. Wapo walimu ambao ni specialist katika kipengele hicho, wanawasaidia hususan katika usomaji, lakini pia tumekuwa tukipata wafadhili mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti wamekuja, serikali pia ikitusaidia kwa namna moja ama nyingine kutuletea vifaa, kutuletea vitabu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimewasaidia watu wenye ulemavu tofauti tofauti. Wapo ambao wana uoni hafifu, wapo ambao wana changamoto ya miguu, wana changamoto ya mikono, lakini wote kwa pamoja tumewapa elimu stahiki ambayo inahitajika, kwa sababu pia wapo walimu ambao wanahusika moja kwa moja na watoto hao wenye ulemavu. Lakini pia tuishukuru serikali kwa sababu iko bega kwa bega na sisi kwa kutuletea vifaa mbalimbali ambavyo vinawawezesha watoto katika usomaji, lakini pia vipo vitabu ambavyo special kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandalizi yao pia yanakwenda kwa kiwango kile kile ambacho cha wanafunzi wengine wa kawaida wamefanya. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa pia kwa watoto wenye uhitaji au tunasema wenye uhitaji maalum.
Kwa upande wake mkuu wa shule hii ya sekondari ya Kilimo Kilosa naye alikuwa na haya ya kusema.
Vijana hawa mbele yako wa kidato cha nne wako tayari kukamilisha malengo hayo, wana ari ya kukamilisha malengo hayo kama yalivyokuwa yameainishwa hapa shuleni. Na ndugu mgeni rasmi, tutahakikisha kuwa wanafunzi wote wa kidato cha pili wanafaulu kwa daraja la kwanza na la pili tu kwa wanafunzi wa kidato hicho, kwamba hakuna mwanafunzi anayetegemewa kupata division 3.
Naam, ni wasaa wa wazazi sasa, tukawasikilize wazazi wana matumaini gani na wana jambo gani la kuambia wahitimu ama watoto wao.
Okay, kwa majina anaitwa Stanley Simon Lupogo, mzazi wa Peter Lupogo, ambao kwa tarehe ya leo wanaazimisha mahafali yao hapo shule ya sekondari Kilosa. Kwa kweli nimefarijika sana kwa kipindi chote hiki kijana amevumilia vya kutosha, amepambana vya kutosha, nikiwa na matumaini ya kuwa kwenye Hatua yake ya mwisho anatarajia kuingia kwenye chumba cha mitihani mnamo mwezi ujao. Kwa jinsi alivyopambana, tuna matumaini makubwa vijana wetu wanaenda kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Peter Stanley Lupogo, ni mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye nafanya mahafali yangu ya kumaliza kidato cha nne, na nimejiandaa vizuri kwa mtihani wa taifa ambao utafanyika mwezi ujao mnamo tarehe 13, na naahidi kwamba matokeo yangu yatakuwa mazuri sana, kwa maana bidii ipo vizuri sana.
Kwa majina ninaitwa Christina Wilson au jina maarufu ni Mama Sabufa. Natokea Ludewa Batini. Nimealikwa kwenye shughuli ya graduation ya rafiki yangu, mtoto anayesoma hapa anamaliza form 4 leo, anaitwa Goodluck Mwakalosi. Kiukweli shule ni nzuri mno, ina ufaulu mzuri na ninawatakia wanafunzi wote sherehe njema na naamini watafaulu kwenye ufaulu mzuri sana. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Evangelina Peter Sakumba. Mimi ni mzazi wa Peter Stanley Lupogo. Nashukuru kwa tukio hili la leo, graduation ya mwanangu, na ninaomba Mungu azidi kuendelea kumsaidia ili aweze kufaulu mitihani ijayo. Sina budi kuwashukuru na walimu waliomfundisha, wamfundisha malezi mema, mtoto ana tabia nzuri, na ninaendelea kumwombea Mungu ili afaulu mitihani yake vizuri.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, kwa niaba ya mtangazaji wako bora kabisa wa wakati wote Daktari Isaya Lupogo akiwa pamoja na pacha wake Mwalimu Simon Lupogo, mimi ni Frank Siwale. Bye bye, wakati mwingine.
Yes.
Muishi vyema, muyafike malengo.
Wow.
Baki salama, sisi hatuna neno.
Wow. Yes.
Muishi vyema, muyafike malengo.
Yes. Wow.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.